Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Yo yo yo. Uko.
Bwana Madevu.
Ngozi.
Nimerudi bwana.
Naam. Mama ameruka hapa.
Yuko fiti huyo.
Baba ameleta mpangaji kama jeshi. Karuka.
Ndio unataka wewe.
Sasa Mgosi, nadhani kila kitu umemwonyesha, eh? Mama, vyumba umeviona vile vyote viko wazi. Kwa sasa nasikiliza majibu kutoka kwako.
Ni vizuri, nimevitazama, vinavutia kiukweli, na mimi pendekezo langu ni hapa chumba cha kwanza.
Hiki hapa. Mgosi hukumwambia bwana?
Nimeshamwambia kila kitu, inabidi umalize tu hapo mkataba.
Shakaondoa mama. Sawa? Mimi kiukweli nikwambie kitu Mgosi, katika wapangaji ambao umekuwa ukiwaleta, hapo umeleta mpangaji. Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja binti. Kiukweli chumba umepata na nikuombe bana, ili najua leo limekutoka huko jua. Ili neno mzee mara kwa mara usipende kulitumia. Niite tu kijana wa makao. Unajua watu wenye pesa huwa hatuitwi wazee. Tunaitwa washua.
Sawa.
Sasa wakati mnakuja bwana Mgosi, niliwapokea kwa sababu kama unavyofahamu sisi tunakuwa na mawazo. Kwa hiyo
Mimi sinajua wewe ni mkarimu wewe.
sasa ametoka na kusema chumba amekipenda, lazima sasa na mimi vigezo vyangu vile kama nilivyokuambia, bwana.
Haina shida.
Hebu sogea kwa hapo. Kidogo kidogo.
Nigeuke tena.
Hivi ni vigezo ambavyo unajua wakati mwingine mwanamke ni tabia.
Ugeuke tu, kwani kugeuka kuna shida gani?
Sasa amegeuka mpaka macho. Wow. Mimi niseme hivi, kiukweli kigezo masharti umepita. Yaani una vigezo vyote vya kuwa mpangaji wa hii nyumba. Ngozi, huyu amefanikiwa kwenye vigezo bana.
Sawa, haina shida. Itabidi muandikishane tu mkataba, mambo yaishe hapa.
Sasa hapo umefanikiwa, na mimi nasema mimi ni mwindaji. Nikienda kule mbuga za wanyama kule kuna wanyama wengi, eh? Kuna simba kule, kuna chui, kobe. Mimi nikikupatia mkanda wa ngozi ya kobe wewe utadumu nao mpaka unahama humu ndani. Sasa lazima nijue kipimo chako. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Mimi nikikushika tunajua kipimo chako kiasi gani.
Jamani. Tayari. Ni nini hiki?
Wow. Ni vizuri ametoa mikono kwa haraka. Anavaa 31. 31 kiuno. Sasa mimi niseme chumba umepata, na lazima unapokuwa na mpangaji na wewe kidogo uonyeshe nimependa. Kwanza wewe ni mkali, nimependa wewe ni mkali. Sasa chumba umepata, na wakati unaleta vyombo vyako na mkanda unakuta uko tayari.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.